Siku ni za mwisho. Mpaka leo mie nishakuwa na miaka makumi ngapi, mimi nishakuwa na miaka ngapi? Siku ni za mwisho, wanasema zitakuwa siku gani? Lakini tukumbuke kwa Mungu, siku moja kwa Mungu duniani ni miaka 1000, na miaka 1000 duniani kwa Mungu ni siku moja. Sasa mwanadamu anajidanganya aseme injili tangia zamani wanaweza hubiri hivi. Ni mahubiri ya zamani. Ndio maana unaona leo watu kabisa wanajitupa katika dunia. Watu hawasikie, hawatubu kama watu wa Ninawi. Watu wanaingia katika hali ya maanguko. Injili ambayo tulihubiriwa Afrika, tunapofika hapa ile injili watu wanaanza kuikanyaga. Watu ambao walihubiriwa Afrika kabisa kujigeuza ni vibaya, lakini wanafika huku wanaanza jipodoa, wanageuza, wanatosha ngozi, wanaanza kuiangalisha. Lakini pamoja na hiyo Mungu nampenda, kwa sababu kile mtu mwenyewe anajiangalishaka, anatiaka produit kumwili, ile ngozi inabakia akifanya kama ataifanya miezi, miaka ngapi, miaka ngapi, kwa mwisho ulu lungozi lutakuwa geuka. Mtu alishakuwa na matashi tashi huku sura yenye iko sawa nyeusi, ingine inakuwa nyeusi sana kama blue, na ingine inakuwa sawa. Na mkambi tulikuwa na kimama kimoya, ule mama bibi ya shehe mule mkambi kule kwa tulikuwa ule mama kabisa mwenye alikuwa anamwangalia hivi sura kabisa angekimbia. Kwa sababu gani? Alijipodoa na kwa mwisho produka katari. Tunafika huku watu kabisa hawajali kabisa neno la Mungu, wanaanza tu kuona wanastarehe tu, mambo ya Mungu wanaitia pembeni, kunywa pombe wanakunywa kawaida, wengine kabisa madivorce, wengine wanachukiana, mambo magumu yanaingia. Kwa sababu gani? Mtu akipata pesa ndio anajulikana. Mtu akitaka pesa ndio mtu akipata pesa ndio utamjua. Kama alikuwa mtu mzuri atajulikana, kama alikuwa mtu mbaya atajulikana. Kule kwetu huko watu wenyewe anawina kabisa, wale wenyewe walipataka franga kabisa, mbele mbele kule mabuholo na franga za dhahabu. Mtu anataka kusalimia, iko na contact, iko na contact yake mkono. Hii mkono hii vidole moja inakamata contact, akikusalimia na kusalimia na hii ingine vidole mbili, na hii ingine inakamata funguo. Anakusalimia hivi na hii ingine mkono inakamata funguo, na iko anatembea hivi sasa na contact yake mkono iko anapeperusha. Na mwingine unamsalimia anafanya kidole hivi, hii nani haitafika, hapendi ifike hivi, hii juu kiburi. Sababu Mungu alishamuinua, anainuka na kiburi. Na sisi tunatoka Afrika tunafika huku kwenye tulipasha kutumikia Mungu zaidi, na tuliomba sana sisi watu ambao tunakuwa Ulaya, yani Ulaya ni nchi za wazungu zote. Yani tulikuwa huku watu wenyewe walikuwa Afrika wanaamini Injili na wanaifuata kabisa, wanakuwa huku wanaanza kugeuza, wanaanza kuongeza wengine misuko wanatia kule Afrika. Wamama walijua kusuka ni dhambi, lakini huku wanaona njoo model, wanaanza kutia, lakini Bwana anaangalia neno lake ili alitimize, na kwa siku na saa yenyewe hatujui litatimia tu, litatimia tu neno la Mungu. Yona akakimbia sasa siku tatu kwa nahubiri, kisha kuhubiri siku moja kwa nahubiri kwenye angehubiri siku tatu, alimaliza akabakia kule, iko anaangalia kisi itakuwa watu walishatubu, Mungu akaja. Yona naye sasa wakati aliona watu hawazibiwe, Yona akachukia, na ile kuchukia yake kwenye alibakia kujua, Mungu akamoteshea lubuyoga lukubwa. Wakati aliona juu inamgonga Yona, wakati alipata ule lubuyoga akawakia pale akastarehe. Mungu sasa aliona kabisa Yona alisha starehe pale, akatuma mdudu akaikula na upepo ikakula Yona yeyote akakuwa mhali. Yona akasirika, akataka sema afadhali kama angekufa. Mungu sasa juu ile lubuyoga lunaoza. Mungu akaambia Yona, sasa hii buyoga wewe hakuiotesha, ina kufa inaoza, wewe unachukia. Sasa hawa watu wa Ninawi ambao ni 120,000 Wenyewe hawajue mkono wa kushoto na wa kuume, wametubu, wameacha dhambi. Namna gani ni Mungu anasema, namna gani Mungu angewaachilia sasa? Wewe unachukia kwa sababu ya hii uyoga yenyewe haukuotesha. Mungu mwenyewe aliumba wale watu wake, namna gani wangeangamia? Hangechukia. Yona alitubu na akaona kweli naye alifanya sawa. Na sisi Wakristo wa kwenda mbinguni tuwe na dhamiri ya kuweza kutubu dhambi na kuziacha ili siku moja twende mbinguni. Mungu yeye anahukumu kufuatana na matendo yetu, yale ambayo tunayatenda, yale ambayo tunasema, na hata mawazo ya ndani na uamuzi wa ndani Mungu anaujua, na ana yale yote yatakuja mbele ya hukumu. Mungu atubariki sisi sote ambao tumesikia ujumbe huu, na tuweze kuwa na upendo, tusiwe sawa Yona ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu lakini alikuwa anachukia watu wa Ninawi. Mungu awabariki. Na tunaenda kuomba kwa wale ambao wangeweza hitaji Mungu awarudishie tena upendo wa zamani. Tunaomba ili Mungu aweze kurudisha upendo wa zamani, kupenda neno la Mungu, kutii neno la Mungu, kulifuata na kupenda wengine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunahitaji kwa wale wote ambao wanahitaji warudishie upendo wa zamani, Mungu urudishe. Asante Mungu kwa sababu uko Bwana unasikia. Mapenzi yako yafanyike Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunapoomba tunajua Mungu utatenda. Amen.
Amen.
Tunamsihi Papa Kirunga ataombea mahitaji, na kwa mwisho Papa Charles aombe kwa kutawanyika. Karibu kwa maombi.
Mungu mtakatifu, Mungu Alfa, Mungu Omega, tunasema aksanti kwa neno la leo, aksanti kwa mkate wa uzima wa leo. Jina lako limidiwe. Bwana, tumekusanyika, unatujua na kututambua Mungu. Unajua mahitaji yetu Bwana, unajua sirini zetu, uwe pamoja nasi. Tunayo mahitaji mbalimbali Bwana, tunayo magonjwa unayajua na kuyatambua. Tunazo na fikira nyingi nyingi umezijua na kuzitambua. Na wapendwa wenye hawako hapa, Mungu unajua pia mahitaji yao. Jibia Bwana, jibia kadri ya mapenzi yako. Wewe mwenyewe ni mganga zaidi ya waganga wa dunia hii. Unatibu kwa neno, hautumie kidonge wala sindano. Bwana, utuwezeshe, utuongoze na utusamee katika yote. Naomba na kushukuru ni katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Oh, Baba Mtakatifu.